Kimya muda mrefu. Harmonize anaonekana kama mtu ambaye ana mawazo muda wote. Sasa basi, acha leo niseme nifunguke wazi, Watanzania wajue. Hawa wote washikaji zangu, Harmonize mshikaji wangu, Kajala mshikaji wangu. Ishu iko hivi, Kajala na Harmonize wamerudiana na kila mtu hataki. Kajala kampa masharti mazito sana Harmonize kwamba hataki kupostiwa, maana inavyoonekana kama Harmonize anataka kumtumia Kajala kwenye ishu zake na nini. Na sasa hivi Harmonize mkakati wake mkubwa ambao amekuja nao yeye ni swala zima la kutaka kumuoa Kajala. Anataka kumuoa Kajala na ameshatuma baadhi ya watu wazima, sio baba yake, sio mama yake, lakini baadhi ya watu wazima maarufu, watu wazima, yani vigogo wa serikali wameenda kuongea na upande wa kina Kajala, yani anataka kumuoa baada ya kuona Diamond Platnumz amemuoa Zuchu, baada ya kuona Jux amemuoa Priscilla na vitu kadha wa kadha, watu wako serious na yeye anataka kufunga ndoa, na sasa hivi sio yale mambo ya janja janja. Na wengi mmeulizia kuhusiana na Prado ile nyeupe ya Kajala. Prado ya Kajala, Kajala amejizawadia yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa na ishu zake huko, mambo yake ya michezo kama vile alivyofanya Hamisa, kujizawadia lile gari na kumpa heshima yule Kevin sijui nani, na Kajala hivyo hivyo